Vita vya Morocco na Morocco.
Ni vita
Vya Morocco na Morocco.
Vita vya Morocco.
Yaani Morocco anatakiwa alishinde jina lake. Yaani Morocco anatakiwa wafunge Morocco. Yaani kwa hiyo ni vita vya Morocco na Morocco. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia taifa la Morocco ni taifa la aina gani kisoka, nitakwambia ni taifa giant kisoka na lina ukomavu mkubwa kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Tumeona balaa lake ambalo wamelifanya kwenye michuano ya World Cup, tumeona wanavyofanya kwenye mataifa huru. Utofauti wa sisi na Morocco utakuja kwenye mafanikio kwenye hii michuano, lakini moja kati ya timu ambazo tunakutana nazo sana na tunacheza nazo sana ni pamoja na hiyo Morocco. Sasa advantage ni moja tu sisi tulionayo. Kwanza sasa hivi gari limewaka. Lakini pili, hii ni michuano ya CHAN, haijumuishi wale wachezaji ambao wanacheza nje ya mataifa yao. Kwa hiyo hapa wote ni wachezaji wa ndani. Bahati mbaya au nzuri, mataifa ya wenzetu haya wachezaji wengi, yani inapofika michuano ya World Cup ama mataifa huru, mwalimu anaposema aite kikosi chake, unaweza ukakuta mpaka wachezaji 20 wanaitwa wa nje ya nchi, wanatoka maklabu makubwa makubwa ama ligi ambazo zimeendelea kisoka. Lakini safari hii ina maana advantage tulionayo Tanzania, tunakuwa Tanzania na krimu ya wachezaji ambao tunaishi nao asubuhi, mchana na jioni. Wenyewe wanakosa ile idadi kubwa ama quality za wachezaji ambao wamekuwa ni msaada kwenye mataifa yao ambao wanachezea vilabu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo kama umewajaribu kuwafuatilia Morocco, kiukweli mimi naona tukisema tuendelee tulipoishia na Morocco akitambua na kwenda kucheza na Morocco, na Morocco hii ambayo tumeona juzi hapa ilipoteza mchezo. Kwa hiyo kumbe hata sisi tunaweza tukafanya ama tukaendelea walipoishia wenzetu, tukijumlisha na performance tunayoonyesha kwenye michezo iliyopita, aina ya matokeo tunayoyapata, tukiwa tuna uchungu na taifa, tukiwa tunazitaka hela za mama, lakini tukiwa tunataka tulifurahishe taifa. Tuna kila sababu ya kulifurahisha taifa, kwa sababu ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinakosekana pale kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ambao ni utulivu peke yake. Lakini Stars ukiniuliza utulivu unakosekana wapi, nitakwambia ni mbele tu kule kwenye striking force. Lakini Stars imara nyuma, goalkeeper mzuri, upande wa goalkeeping tuko vizuri, goalkeeper Yakub Suleiman mzuri, lakini pia vile vile walinzi wetu wanajitahidi kuifanya kazi yao vile inavyotakiwa, hawana makosa wala mistake ndogo ndogo, wako vizuri. Lakini pia vile vile kiungo pale katikati tunaona kazi wanayofanya, wanafanya kazi chafu, yani kila Mtanzania anafurahi na kusikia raha. Yani ni kule mbele ndo tunakosa utulivu kwenye striking force. Kwa hiyo kama Hemed Suleiman Morocco na wasaidizi wake akina Julio, akina Mgunda wanayaona haya na kuyafanyia kazi siku hadi siku, na wakiamini kwamba tulipotoka ni hatua ya chini ambayo ni nyepesi, tunapoelekea ni hatua ya juu na ni ngumu, na makosa yale madogo madogo yakafanyiwa kazi. Nikuhakikishie mimi Stars hamna tumetolewa labda ni kwenye nusu, sio kwenye robo.
Morocco anaondoka mapema tu.
Asubuhi alfajiri, swala swala nyumbani kwao.
Morocco ameondoka Bwana mdogo Pipino, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania akicheza michuano ya CHAN, inasemekana tayari amemwaga wino kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Usajili ambao Simba umeufanya wa Pipino, unamuona akiingia kwenye kikosi cha Simba au unamuona akistruggle zaidi kikosi cha Simba, au adhina nyingine na kwenda kupotea ikiwa mikononi mwa Simba? Tunafahamu wachezaji wengi sana Simba walisajiliwa kwenye Chasambi lakini hawapati nafasi.
Yaani Pipino sio mchezaji mbaya. Pipino ni mchezaji mzuri sana kwa soka la sasa ama kwa dunia ya sasa ya kisoka. Lakini Pipino namuona akipata nafasi akiwa KMC ama club tofauti na KMC, labda Pipino huyu aende Namungo, Pipino huyu aende Dodoma Jiji, Pipino huyu aende labda Fountain Gate, Mtibwa na kadhalika. Namuona Pipino akianza nafasi ya kwanza. Lakini Pipino huyu ambaye unaniuliza sasa hivi kwenda kujoin ndani ya klabu ya Simba, of course usajili wa Simba Sports Club kwa 100% unafanywa na kocha Fadlu. Kila mchezaji ambao anapendekezwa kujiunga na klabu ya Simba ni takwa la kocha Fadlu na sio takwa la mtu yoyote mwingine. Vinginevyo labda kuwe kuna macho ya ushirikiano, bana unamuonaje, sio mbaya, tumchukue atatusaidia, lakini asilimia kubwa usajili unafanywa na kocha Fadlu. Fadlu Akimtaka Pipino yeye anakuwa ana maana yake, lakini kwa Simba hii ukiniuliza kwamba Pipino Hamedi aingie kwenye mfumo moja kwa moja, utakuwa ni uongo wa asubuhi, kwa sababu hii klabu ya Simba imekuwa ikichukua wachezaji ndio.